Naitwa Kamishna Msaidizi Mwandamizi Raymond Mwampashe, ndiye mkuu wa magereza mkoa wa Mbeya kwa sasa. Tunaposherehekea kilele cha sherehe zetu za siku ya magereza ambayo ni miaka 65 tangu kuanzishwa magereza Tanzania. Tumekuja katika hospitali hii kufanya mambo makuu matatu ambayo tumeona tuyafanye leo. Jambo la kwanza ni usafi katika mazingira haya ya hospitali hii, lakini pia utoaji damu kwa maana damu salama, lakini pia tumeamua tutoe baadhi ya vitu kwa ajili ya wahitaji kama wamama wajawazito na waliojifungua. Kuna baadhi ya vitu hapa ambavyo tumetafuta huko kwa kutumia pesa zetu, basi kidogo tutaomba wapokee wenzetu, kwa sababu wasema kwamba zawadi ni zawadi. Gereza pia tunaomba wananchi waitambue kwa magereza ya sasa sio ya zamani. Zamani magereza yetu yalikuwa yanajulikana kama ni sehemu ya mateso, basi watu watakuwa wanaogopa sana kwamba labda ukienda gerezani au ndugu yako akienda gerezani anaenda kuteseka. Magereza ya sasa sio. Kuna mambo makubwa yamefanyika, marekebisho mbalimbali yamefanyika, na sasa tunafanya kazi za urekebu dhidi ya ndugu zetu wote ambao wako magerezani, tumekabidhiwa kisheria, ambao tunawaita wanafunzi na si wafungwa, nasi ni walimu wao ambao tumepewa kisheria kwa ajili ya kuwalea, kuwafundisha na hatimaye wakitoka waweze kuwa raia wema, lakini pia wawe wenye ujuzi mbalimbali. Kwa hiyo hawa watu sasa hivi Mheshimiwa Rais ametuasa tuhakikishe kwamba tunawafundisha kwanza, kuanzia siku ya kwanza wanaingia gerezani, wanaingizwa kwenye mpango maalum wa ufuatiliaji na wanapewa haki zao, wanaelekezwa haki zao ni zipi wakiwa gerezani, na baada ya hapo wataanza kuwekwa kwenye programu maalum za urekebu toka siku ya kwanza mpaka siku anatoka na baada ya kutoka. Zamani ilikuwa mfungwa akitoka tunaachana naye, lakini sasa hivi mfungwa akiingia ataingizwa kwenye programu za urekebu, ambao urekebu kuna mambo mengi. Kuna ufundi kama ufundi washi, ufundi seremala, ufundi bomba, ufundi umeme na fani mbalimbali, kilimo cha bustani na mambo mengine kadha wa kadha. Lakini pia kuna ujasiriamali, wafungwa wetu wanafundishwa. Baada ya kufanya hivyo, tunafanya kazi pamoja na wenzetu wa VETA ambao sasa tunarasimisha ujuzi wao kwa kuwapatia vyeti vya VETA. Huu ni mpango ambao upo sasa na serikali imetuandalia hivyo. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Tanzania kwa kutusapoti katika hilo na mkuu wetu wa jeshi Kamishna Jenerali Jeremia Katungu ambaye ndio hasa kinara wa jambo hili kuhakikisha kwamba tunalitimiza ipasavyo. Mfungwa hajazaliwa gerezani. Mfungwa amezaliwa uraiani huko. Kwa hiyo kufungwa kwake si ndugu yetu, amini, sio kwamba undugu umeisha, hapana, bado ni ndugu yetu. Ila sasa amekumbwa na majanga mbalimbali ya kiuhalifu labda, lakini baada ya kuingia gerezani tusaidiane kuwafundisha na kuhakikisha kwamba anakuwa na tabia njema, na baada ya kutoka tuwapokee. Wafungwa wengine wanakuwa na wasiwasi, wameingia vizuri gerezani, lakini kutoka anakuwa anaogopa kutoka nje kwamba je, akifika huko atapokelewaje? Kwa sababu kuna jamii inaona kwamba mfungwa akifungwa basi yule amekuwa sasa sio ndugu, kwa sababu nakuta kwamba inakuwa kama ameingiza mkosi kwenye familia, kwa hiyo hawataki kumpokea. Ni wase ndugu zangu wote ambao ndugu zao wako magerezani, wanapotoka baada ya kumaliza vifungo vyao wawapokee, kwa sababu hawa watu sasa hivi wanarekebika vizuri na wanakuwa watu wema na wanakuwa ni wa kutegemewa kwenye baadhi ya familia.
Kwa jina ninaitwa Assistant Inspector P. William Mwashtete.
Kwa hiyo ninashauri jamii kwamba waone tu kama tuko pamoja namna ya kuweza kuwasaidia watu mbalimbali. Kwa mfano kama hapa hospitali ya Meta tumekuja kwa ajili ya kuwaona wahitaji. Kuna watoto ambao wameweza kuzaliwa mahali hapa na pia kuna wakina mama ambao hawawezi kujiweza.
Naitwa Amos Mabula, ni muuguzi katika hospitali ya rufaa ya Kanda Mbeya. Kwa niaba ya uongozi wa hospitali ya rufaa ya Kanda Mbeya, nashukuru mkuu wa magereza kwa kufanya hii shughuli kilele cha kuadhimisha miaka 65 ya magereza Tanzania, kwa kushiriki pamoja na jamii kutuletea vitu mbalimbali kwa ajili ya kama majitoleo kwa jamii, kwa wagonjwa wetu wa Meta. Lakini pia tunawashukuru kwa shughuli ambazo mmefanya, usafi, lakini pia mmechangia damu pamoja na majitoleo ambayo mmeyatoa kwa siku ya leo. Hivi vifaa vitasaidia wagonjwa. Kuna wagonjwa aina mbalimbali hapa kwetu. Kuna wamama ambao wamejifungua, lakini kuna magonjwa ya wanawake, kuna wamama wenye mahitaji ambao kwa kweli wanakosa misaada, wanakaa muda mrefu hospitalini. Kwa hiyo sisi tunaona ni moja kwa moja zitawasaidia kupata huduma pale wanapokosa.
Hivi unajua kwa nini makampuni makubwa duniani hayaachi kujitangaza kila siku licha ya kwamba tayari yanafahamika? Sasa kama una biashara au kampuni lakini hujitangazi, customers wapya watakujua vipi? Na bila advertising, unategemea kukuza mauzo yako kwa njia gani?
Ndio maana Global TV tunakupa nafasi ya kuitangaza biashara yako kwa audience kubwa ndani na nje ya Tanzania kupitia mitandao yetu ya kijamii.
Advertising kupitia Global TV inaongeza brand visibility yako, inakufikisha kwa customers wapya na kuongeza nafasi ya bidhaa au huduma zako.
Na habari nzuri zaidi, bei zetu za matangazo ni rafiki. Iwe una biashara ndogo, ya kati au kampuni kubwa, kuna nafasi inayoweza kukufaa.
Usiache biashara yako isubiri kugunduliwa. Ipe visibility inayostahili. Anza kutangaza nasi. Wasiliana na Global TV leo na tuipeleke brand yako mbali zaidi.